Wiki hii nimefanya interview na HamisaMobetto. Unafahamu ametoa wimbo wake mpya ambao unaitwa GingerMe, akiwa amemshirikisha singer kutoka nchini Nigeria. Sasa nilimuuliza vitu vingi sana, kwanza kuhusiana na ngoma yake mpya, alafu mengine pia tukaweza kuyazungumza. Na moja ya vitu ambavyo nilimuuliza ni kuhusiana na utofauti ambao upo kati yake na MamaDangote. Kama unafahamu ama umekuwa unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, utagundua hiyo imekuwa inaonekana wazi kabisa kwamba MamaDangote ni kama amejiweka mbali kidogo hivi na HamisaMobetto, especially mtoto wake Dylan hapo, kwa sababu ndo anayewaunganisha zaidi, au sio? Na amekuwa akishow love sana kwa Naseeb Junior, Tiffah pamoja na Nillan na sio Dylan. Sasa majibu ya HamisaMobetto yalikuwa haya.
Lingine nataka uniambie kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi sana Hamisa, kuhusiana na uhusiano wako na bibi wa Dylan, MamaDangote, kwa sababu kwenye birthday za watoto wengine tumeona amekuwa akionyesha huo upendo, anawaposti, lakini kwa Dylan kidogo imekuwa kuna uzito fulani hivi.
Kila mtu ana hope kwamba familia zikutane, vitu viwe vimoja, kila mtu awe mtu kitu kimoja, tuzidi kusogesha mbele. Kwa hiyo kama kuna any circumstances, kuna any shida, we are hoping huko mbeleni kila kitu kiwe sawa.
Okay.
Yeah.
So hoping, but for now like vitu haviko sawa sana.
Yeah, kama vinavyoonekana. Unajua tunaishi katika dunia ambayo ni ya mitandao. Kila kitu kinaonekana. Yeah.
Next question ni
Well, umemsikia hapo HamisaMobetto anasema kwamba wanatamani hizi tofauti ziishe, lakini ndo hivyo tena. Haya ambayo yanaonekana mitandaoni ndo hali halisi, kwa maana ya kwamba yeye na MamaDangote bado hawako sawa. Sasa Alhamisi hii MamaDangote ameweka posti kwenye akaunti yake ya Instagram, posti ambayo wengi wameitafsiri kama ni kijembe hivi ama dongo kwa HamisaMobetto. Alichokifanya, ameweka kipande kifupi cha ngoma mpya Diamond ambayo inaitwa Hunisumbui, alafu kwenye caption akaandika, kwani nyimbo hii kaimbiwa nani Tom Kaka? So hili ni kama swali ambalo MamaDangote anamuuliza Diamond Platnumz, kwa sababu jina la Tom Kaka ni jina ambalo amekuwa akiwaita Diamond pamoja na Naseeb Junior. Na kwenye hicho kipande mistari ambayo inasikika ni unaowatuma kuntukana, mi siogopi mashushu wala michambo, kutwa kwa mapeji feki kama Juma Lokole inahusu, mkwe hakutaki eti mwenzangu pole mbona kuntu, vimeseji kujitumisha kwa ndugu zangu marufuku, nyota imekufubika usifosi umaarufu, upepo wa kisulisuli umekuchukua na nuksali, Tanga lipulipuli wanakununua kwa mizani, kwangu pambe shughuli na jiashua burudani. Of course ngoma inaitwa Haunisumbui ya kwake Diamond Platnumz, na mama yake MamaDangote ameshare hicho kipande, na hiyo ni baadhi tu ya mistari ambayo inasikika kwenye hicho kipande ambacho MamaDangote amekiposti. Hii ni posti ambayo imekuwa na reaction kubwa sana, ina zaidi ya comments 1800, na kikubwa hapa ambacho kinazungumzwa ama majadiliano makubwa kwenye comments ni kuhusiana na HamisaMobetto. Nimeona comment ya Juma Lokole pia, ingawa sitaisoma hapa kutokana na kile ambacho amekiandika, lakini tunafahamu iko wazi na alishazungumza hiyo kupitia kipindi cha Wema Sepetu, Cook with Wema Sepetu, kwamba hamkubali kabisa HamisaMobetto. Sasa kabla sijakusomea comment za mashabiki hapa ambao kwa kweli wametoa povu zito sana, wengine wakichukizwa especially timu Hamisa, kuonekana kwa nini MamaDangote anamtenga Hamisa na mtoto wake. Ila ufahamu kwamba ugomvi wa Hamisa na Mama Mobetto haujaanza leo. Kama unakumbuka kuna kipindi zilizungumzwa sana kwamba MamaDangote akampiga Hamisa baada ya Hamisa kwenda kwa Diamond nyumbani, akamvua mpaka wigi. Zilikuwa ni story kubwa sana ambazo zilitrend huko mitandaoni. Na MamaDangote nakumbuka alifanyiwa interview na Wasafi kipindi kile, akakanusha akasema sio habari za kweli. Lakini mbali na kukanusha, tuliona hiyo amini mwendelezo huu wa kuonekana kuna utengano ambao upo kati yake na familia hii ya Hamisa, kwa maana ya mtoto wake ambaye ni Dylan. Na MamaDangote amekuwa akionyesha hiyo wazi wazi kwa kuwaposti sana Tiffah, Nillan pamoja na NJ ama Naseeb Junior. Unakumbuka kuna siku Zari aliweka comment kwenye page ya MamaDangote akisema kwamba utakuja urogwe, vitu kama hivyo, unanipata vizuri, baada ya kuonekana kwamba anamposti sana Tiffah. Timu Hamisa wakaja kumshambulia sana Zari, kuonekana kama mbona analeta unafiki fulani, kama ni majungu fulani ambayo anapiga kwa HamisaMobetto, kwa sababu pengine mtoto wake Dylan hapati hiyo nafasi ya kupostiwa na bibi yake, au vipi? Sasa comments kama nilivyokueleza ni nyingi sana kwenye post hii ya MamaDangote, zaidi ya 1800. Nitasoma haraka haraka zile ambazo nakutana nazo. Huyu anaitwa Fetty Kids World Fashion ameandika, mamangu naomba msamehe Hamisa kwa lolote alilokukosea. Najua hayanihusu, ila mtu akiomba msamaha ni wazi kuwa Kalitambua kosa lake, maana hata sisi waja ni wakosefu kwa Allah na kila siku tunatubu ili Allah atusamehe. Kwa nini sisi binadamu tusisameheane? Mama, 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 hata kama alikukosea kiasi gani, sahau na samehe mama. Haya maisha ya duniani ni mafupi mno. Hakuna haja ya kuweka vinyongo moyoni. Fungua moyo wako kwa yule binti. Sikufahamu na hata Hamisa pia simfahamu, ila nimejikuta tu naumia hata sijui kwa nini. Samehe mamangu, malipo yapo kwa Allah. Sahau yote, maisha yaanze upya. Nisamehe mama, na mimi kama nimekukwaza kwa hili, naomba usipite bila kusoma ujumbe huu wangu mama, nakupenda. So huyu ni shabiki ambaye ameandika ujumbe huu mrefu, amini comments ndefu sana, lakini ameweka emoji nyingi sana za kulia. Inaonekana ni mtu ambaye pengine ameguswa na hili ambalo linaonekana lipo kati ya Hamisa na Mama Dangote. Mwingine anaitwa Jennifer Bujiku ameandika Mama Dangote wanyoshe, ukiachwa achika tu. Mama Vyombo yeye ameandika tumuogope Mungu sana, hakuna ajuaye kesho yake, dunia duara. Mama Leila ameandika jibu la HamisaMobetto kwa interview ya jana, Mama Dangote shusha shusha mama, haiwezekani akuitia waandishi akudhalilishe. Akaongeza neno zito kidogo hapa. Wema Nation yeye ameandika Yesu, sijawahi usikiliza huu wimbo ila leo nimegundua kasemwa Hamisa mwanzo mwisho. Shabiki mwingine anaitwa Masawe 4524 ameandika Hamisa au ni nani? Hebu tuambie mama yetu, wewe utakuwa unamjua. Mwingine anaitwa Rabi Boy TZ ameandika kaimbiwa mtu fulani hivi. Mwingine ameandika bibi ka sasa ndo nini, mbona unakomesha sana na kupenda bure Mama Dangote. Tunyoshe tunyoshe mama, sisi timzari huku ni sherehe tu, hatuna habari na mtu. Shabiki mwingine peji yake anatumia jina la wardrobe_from SA ameandika nimesikia mstari unasema mkwe hakutaki haiti mwenzangu kwa ulivyo na gundu, na mstari mwingine vimeseji kujitumisha kwa ndugu zangu marufuku, ila kama ningekuwa nasemwa mimi mwanaume wa hivi nisingekaa nizungumze kamwe, hata kama nimezaa naye, yeye atume pesa tu mwanaye aishi. Shabiki mwingine anaitwa Tabdala ameandika Hamisa ndo anajitumisha vimeseji. Amor_S5 ameandika special kwa Tununu Hamisa. Bumi MP ameandika eti mkwe hakutaki inahusu. Zari the boss lady underscore, hii ni peji ya shabiki tu ambaye anatumia jina la Zari, ameandika message delivered. Mama Dangote alikuwish happy birthday mama yetu, tunakupenda. Hello Mama Dangote, wewe ndo the final say bana. Mwingine anaitwa Yasinta John Luoga ameandika napita mwe, I feel you mama, ulimlea mtoto wako kwa shida, ati mtu ana ameandika neno lingine zito hapa sitaweza kumalizia. Modesta Molibo ameandika ujumbe umefika mama, wala usifungue mdomo wako kutwa kucha, dai dai amemzaa apishe huko. Haya, mwingine anaitwa Rugaie 360 ameandika ila Mama Dangote una sifa shoga yangu, njoo WhatsApp. Shabiki mwingine anaitwa Caromark 378 ameandika nilifikiria Tanasha lakini alipoimba kuhusu makeup nikagundua kumbe bitu kinao juu Tanasha mrembo sana bila makeup, akacheka. Mwingine anaitwa Wema Platinum yeye ameandika kwanza amecheka alafu akasema hello mami yake mimi hapo tu unanikosha, hakuna kama mama, hakuna kama mama mkwe, akisema no no, kwani lazima ndo hataki uwe na mwanae mwenyewe nasibu wa Wema yake, kama unabisha muulize Babu Tale. So ni comments nyingi sana ambazo zimewekwa kwenye hii post. Ukitaka kujionea nenda kwenye page ya kwake Mama Dangote, alafu tembelea hiyo post, utaona the way ambavyo watu wameshusha majarida ya hatari huko. Comments nyingi sana ndefu, mashabiki wameandika. Wapo ambao wanaumia kuonekana kwamba kuna utofauti upo kati ya Mama Dangote na HamisaMobetto, lakini kuna wengine ambao kwao ni furaha, ni sherehe tu, wanaenjoy pengine kuona mambo ya watu hayaendi sawa. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.